Novella. Mambo na karibu katika novela ya Nje ya Box TV ili tukuburudishe. Na kama kawaida yetu sisi huongelea mambo yenye kukujuza na kukufurahisha kuhusiana na binadamu, wanyama, ndege na hata wadudu. Na hili ndilo jambo la leo katika novela. Kuna ndege wengi wanaofugika katika mazingira yetu na tunaishi nao katika maisha yetu ya kila siku. Basi leo twende ukaweze kufahamu juu ya kitoweo pendwa cha wengi, kuku. Kwa taarifa tu ni kwamba katika dunia yetu hii idadi ya kuku ndiyo kubwa zaidi kuliko hata idadi yetu sisi binadamu. Haya, tuendelee ili uweze kufahamu mambo kadhaa kumhusu kuku. Kwanza, inawezekana umewahi kushuhudia kuku akioga pasi na wewe kujua kuwa pale ndio alikuwa akioga. Iko hivi, kuku anapenda kuoga kwa kuchimba kajishimo kadogo kalikojaa mavumbi, kisha hutumbukia humo na kuanza kuogelea kwa raha mustarehe. Baada ya kumaliza kuoga, hutoka na kujikung'uta. Pia inawezekana unaamini kuku hana akili hata kidogo. Sasa ngoja nikwambie, kuku anao uwezo wa kukumbuka hadi sura tofauti tofauti 100 za binadamu na akawatofautisha vizuri tu. Sema pindi utakapomuona anavyodhurura dhurura ovyo, unaweza ukasema kabisa ndege huyu ni hamnazo kutokana na aina yake ya maisha. Bas, kuku huwasiliana kama ambavyo viumbe vingine huwasiliana pia. Njia yao kubwa ya mawasiliano ni kwa kutumia milio ya sauti zao, na wao wanayo hadi milio 30 ya sauti ambayo hubadilika kutokana na uhitaji na dhumuni la mawasiliano hayo. Sasa kwa wafugaji na walaji wa mayai, mambo yako hivi. Rangi ya mayai ya kuku hutegemeana na rangi ya masikio yake. Kuku mwenye masikio ya rangi nyekundu hutaga mayai ya brown, yaani rangi ya kahawia, na kuku mwenye masikio meupe hutaga mayai meupe pia. Sasa kabla sijaendelea, napenda nikukumbushe kulike, kushare na kusubscribe Nje ya Box TV. Na kwa kumalizia ni kwamba sisi binadamu tunamtafuna kuku kweli kweli, maana kila baada ya sekunde 0.05 takriban kuku 97 huchinjwa na hufanyika mboga. Maana wengine huchomwa, huchemshwa, hupikwa kama rosti na mipiko mingi mingi na aina nyingi nyingi za mapishi. Basi kwa kumalizia ni kwamba sisi binadamu tunamtafuna kuku kweli kweli, maana kila baada ya sekunde 0.05 takriban kuku 97 huchinjwa na tunawatafuna vizuri katika aina mbalimbali za mapishi. Wengine tunawachoma, wengine tunawachemsha, wengine tunawachanganya katika pilau na wengine hata tunawapika tu kama rosti. Basi hebu tuambie mawazo yako katika comments, na jina langu ni Judith Isaac. Hii ni Novella. Novella.